Kuna mmoja aliulizwa katika hasadi yake, mahasidi wawili walionana siku moja, wakaulizana, akamwambia mimi na wewe hasidi mkubwa ni nani? Hebu tu challenge mimi na wewe. Akamwambia mimi nakushinda wewe. Akamwambia mimi nakwambia mimi zaidi. Akamwambia taja husuda zako ziko vipi? Akasema mie katika hasad sipendelei watu wafanye mambo mazuri, wala mie mwenyewe sipendi kuona mambo mazuri. Hasadi yangu mimi, watu siwapendelei wafanye mambo mazuri, na hayo mazuri siyapendi. Akamwambia basi wewe ni sharifu katika mahasidi. Angalia mimi husda yangu, anasema mimi siwapendelei watu mazuri, na mie mwenyewe sifanyi mazuri, wala sijipendi mwenyewe kufanya mazuri. Ndo hasadi yenye maana, kahusudu mpaka jihusudu mwenyewe. Ala, mshairi anasema qul liman bata li hasidan atadri ala man asata aladab asata ala Allahi fi san'ihi liannaka lam tarda li ma wahab wa kana min Allahi an khassani wa sadda alayka tariqa talab. Umemkosea Mungu adabu unapomhusudu mwingine, kwa sababu hukuridhika na ugavi wa Mwenyezi Mungu alipompa yule. Umetatawal katika mambo ya Mungu mpaka umeingia kumhoji kwa nini ukampa huyu ya Rab. Adabu umekosa wewe, hasidi mtu mbaya. Kwa hiyo wasomesheni watoto Qur'an, tusome sisi wenyewe Qur'an, tusiwe majahili wa hii Qur'an. Leo ulimwengu wa leo, jahala ya Qur'an ilivyoingia ni aibu kubwa kwa umma wa Kiislamu. Sheria, dini hatuifahamu na hala hatutaki kuifahamu. Tunataka dini baada ya vifo, tunataka dini baada ya mtu ameshakufa. Mtu ambaye hakusoma ni jahil, na jahil ni mayit, wa huwa yamshi ala thara, na hasa Qur'an anasema aljahilu mayitun wa huwa yamshi ala thara. Mtu alikuwa hajui kusoma, ameihama Qur'an, ni jahil, hata ni mayit hata akiwa anatembea katika ardhi. Na utachekesha tu kwa sababu wewe ni jahil, na jahilun jahulun mijhalun murakkab, utakuwa huna, kwa sababu Qur'ani umeipa mgongo. Kuna jahili mmoja alipoambiwa mwanawe kafa, akasema aadhahu Allahu min sharri Haruta wa Marut, mamomba Mungu amsalimishe huko kaburini na maswali ya Harut na Marut. Watu wakamwambia Harut na Marut ndo nani? Kakosea, alikuwa anataka kuwataja wale malaika wa kaburini wa maswali. Sasa haijui hata nini kunaendelea. Sema Harut na Marut, Mungu ajalie maswali yawe mwepesi. Watu wakamwambia sio. Akasema Yajuj wa Majuj. Kataja wengine. Akamwambia sio pia hao. Akamwambia Talut wa Jalut. Sio, unataka kusema Munkar na Nakir? Akasema naam, Munkar na Nakir. Kumbe alikuwa hawajui. Mambo kama hayo ya ujinga na kutosoma mtu dini yake na kutofaragh kitabu cha Mungu yataleta msiba katika dunia hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.